Harmonize alikuwa ni kipenzi cha bosi. Harmonize alikuwa anapendwa na Diamond kuliko msanii yoyote. Yaani Harmonize, yani yeye unamjua Harmonize wewe? Harmonize alikuwa hata akifanya bosi you. Yaani umeondoka. Sio, unaelewa? Ndio maana ya kipenzi cha bosi. Yaani alikuwa ni kipenzi, yaani msanii pendwa. Ndio msanii ambaye Diamond aliinvest sana kwenye msanii. Kwa sababu hata kama unakumbuka mwanzoni Harmonize anaanza, watu walikuwa wanamfananisha anaimba kama Diamond. Kuna baadhi ya media zilimkataa, lakini yeye labda Diamond, labda Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond. Kumbe mimi labda niwaambie kitu kimoja. Mimi siwezi kumvunjia heshima Diamond. Hata iweje, hata ifanyeje, hata dunia ishuke tumbwe tena, siwezi kumvunjia heshima. Aliponitoa na respect. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki waelewe kwamba mimi siwezi kumvunjia heshima yule bro, no matter what. Yaani hata kama kuna tofauti za namna gani, mimi siwezi kumvunjia heshima. Hata yeye anivunjie heshima, mimi siwezi kumvunjia heshima. Iko hivyo. Mimi ni msanii, umeelewa? Mimi ni msanii na wala mimi siko hapa kwa ajili ya kusema sijui nani wala nani. Ila mimi alionithamini ndo namweka mbele mzee wangu. So mimi siogopi mtu mzee wangu. Mimi nafanya mziki wangu, napambana mimi mwenyewe kama mwenyewe. Au unasemaje meneja?
Kwa hiyo anayekupa thamani ndo unakuja.
Aliyenipa thamani mimi ndo nitafanya. Si umeelewa?
Okay?
Iko hivyo. Sasa utasubiri, unasubiri nani atanuna, nani atafanyaje? Sasa huwezi kutoka, huwezi kufanikiwa. Lazima tufanye. Mimi mwenyewe mtoto wa kimaskini natafuta. Sasa kama mtoto wa kimaskini tena unaanza kutafuta upande, ndugu yangu, huwezi kufika ujue.
Kuna mtu alicomment leo kwenye page yako wakati una share post ya muziki mnene. Alisema kwa sababu Lukamba amekosa nafasi ya kwenda Morogoro kuperform, hasira zote anaweza kuzamishia Bagamoyo. Akachukulia hivyo.
No true bro. Mimi show nilikuwa najua na perform muda mrefu before show ya Morogoro. So hakuna kitu kama hicho.